Kabla sijaanza tafakari yangu juu ya Mtakatifu Yosefu, nisome kidogo aliyoyaandika Papa Francis katika barua yake pale mwanzoni, kama kianzio, kama utangulizi, kama kutuingiza katika tafakari ya huyu Mtakatifu Yosefu. Papa Francis anaandika, habari za Mtakatifu Yosefu tunazipata kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo na Mtakatifu Luka. Hata hivyo, hakuna hata sehemu moja tunaposikia maneno yake, tunaposikia sauti yake, tunaposikia akijibu, tunaposikia amekasirika au anacheka. Alikuwa na ukimya, lakini ulikuwa ukimya wa nguvu. Alikuwa amepozwa na Mariamu, Mathayo 1:18 na Luka 1:27. Hasa kwa namna ya pekee anafahamika kama mtu mwenye haki, Mathayo 1:19, akiwa tayari daima kutekeleza mapenzi ya Mungu kama yalivyofunuliwa kwake katika sheria, Luka 22:27 na 39, na hasa kwa namna ya pekee kupitia ndoto. Aliota mara nne akipata ujumbe wa Bwana na akiutekeleza, Mathayo 1:20, 2:13, 19 na 22. Na baada ya safari ndefu na yenye kuchosha kutoka Nazareti hadi Bethlehemu, alifanikiwa kuona kuzaliwa kwa Masia katika zizi la ng'ombe, na kuwa hapa ndio palikuwa mahali walipoweza kupapata, Luka 2:7. Alishuhudia kuabudu kwa wachungaji, Luka 2:8 mpaka 20, na mamajusi 2:1 mpaka 13, ambao waliwakilisha watawala wa ulimwengu. Yusufu alikuwa na ujasiri wa kuwa baba halali wa Yesu, ambaye alimpa jina kama alivyoambiwa na malaika, nawe utamwita jina lake Yesu. Maana yake ndiye yeye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao, Mathayo 1:21. Kama tujuavyo, kwa watu wa kale, yule anayetoa jina la mtu wanakuwa na ukaribu wa sana na yeye, walimpa hiyo heshima na hiyo fursa ya kutoa jina kwa Yesu. Hekaluni siku 40 baada ya kuzaliwa kwa Yesu, Yesu na Mariamu walimtoa mtoto wao kwa Bwana na kusikiliza kwa mshangao unabii wa Simeoni kuhusu Yesu na mama yake, Luka 2:22 mpaka 35. Ili kumlinda Yesu kutoka kwa Herode, Yusufu aliishi ugenini Misri, Mathayo 2:13 mpaka 18. Na baada ya kurudi katika nchi yake mwenyewe, aliishi maisha ya siri katika kijiji kidogo kisichojulikana cha Nazareti huko Galilaya, mbali na nyumbani kwake Bethlehem. Wakati wa safari ya kwenda Yerusalemu, Yosefu na Mariamu walipokosa kumfahamu Yesu na kumwelewa vizuri, wakadhania kwamba amepotea, kumbe alikuwa hekaluni. Na pale hekaluni ndipo tunasoma maneno ya mwisho au matokeo ya mwisho ya Mtakatifu Yosefu. Hayo nilikuwa na nukuu ya Papa Francis. Sasa tuanze tafakari. Tumtafakari huyu Mtakatifu Yosefu. Tumtafakari huyu Mtakatifu Yosefu. Tunakutana naye mara ya kwanza katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, na nukuu, kuzaliwa kwake Yesu Kristu kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa amepozwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, Asitake kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Hapa tunamwona Yosefu mwenye haki, Mathayo 1:18 na 19. Ndugu zangu, hapa tafakari ya kwanza ni Mama Mariamu. We mfikirie Mama Mariamu yuko pale, amepata nguvu zake Roho Mtakatifu, amepata furaha ya kuwa mama wa Mungu, lakini hilo hawezi kulieleza kwa mtu yeyote. Hawezi kueleza kwamba mimi nimemwona malaika, mimba nilionayo ni ya Roho Mtakatifu. Anaona wote wanaomzunguka wanamtazama kwa kijicho, hata na mpendwa wake Yosefu anamtazama kwa wasiwasi. Anaona Yosefu ana huzuni, anadhania mchumba wake amepotoka, amemsaliti, amemwacha, ametembea pembeni, amechepuka. Mama Maria alikuwa katika hali hiyo. Fikiria maumivu ya Mama Maria alipomwona mchumba wake mpendwa Yosefu akimwangalia, na hakuwa na neno la kumwambia, asingeweza kumwelezea akaelewa, kwa sababu ilikuwa haijajulikana mtu anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndiyo mara ya kwanza. Na katika hali hiyo tunayomkuta Mama Maria, kuna watu wangapi tunajikuta katika hali hiyo? Huenda kati yenu kuna wengine ambao mnajikuta mnahukumiwa bila kuelewa au bila kueleweka, ambao mnatuhumiwa, wanakutuhumu jambo ambalo haujalifanya, lakini hauna namna ya kuonyesha ulimwengu, hauna namna ya kuonyesha waamuzi wako, hauna namna ya kuwaonyesha wale wote wanaokutuhumu kwamba sio kweli. Unaumia, unahukumiwa, unasurubiwa, unatukanwa kwa kitu ambacho hukukifanya, lakini hauna namna, hauna uwezo, hauna maneno ya kuweza kuelezea ule ukweli wako. Twende kwa nani? Twende kwa Mama Maria. Mama Maria tumkabidhi shida zetu, tumkabidhi wasiwasi wetu, tumkabidhi kutoeleweka kwetu, kwa sababu yeye anaelewa, yeye yuko pamoja nasi. Kila mmoja wetu ajifikirie pale anapojisikia anaumia. Unapoumia unaweza ukachukia, unaweza ukafanya vibaya, unaweza ukajitesa mwenyewe, lakini fikiria Mama Maria katika hali hiyo, hasa alipokuwa na mchumba wake. Mama Maria alichokifanya akakimbilia kwa Elizabeti, walau huyo aliweza kumwelewa. Na sisi tumuombe Mama Maria tunapojikuta katika hali ya kutoeleweka, tunapojikuta katika hali ya kutoweza kujitetea, tupate mtu wa kutuelewa, tupate mtu wa kutupa nafuu, tupate mtu wa kutupoza, tupate mtu wa kutufariji katika hali tunayokuwa nayo. Hiyo ndio somo la kwanza na ndiyo tafakari ya kwanza, kwamba usikate tamaa, nenda kwa mama. Na kama umekuja hapa Nyakijooga na ndani moyoni mwako una kidonda, kidonda sugu cha watu wanaokuumiza, usipate tamaa, usipende kujilipizia kisasi, bali kuja kwa mama. Na mama alikuwa katika hali hiyo, na hali hiyo aliipokea, akaiishi na akaweza kutoka kwake nguvu zake Mungu. Tunaambiwa kwamba Mtakatifu Yosefu alikuwa mtu mwenye haki. Tunaposema haki tunamaanisha nini? Wengine kwa haki wanadhania ni kwamba ukikutana na mtu ambaye amekukosea, mtu ambaye amekufanyia vibaya, haki ni kummaliza, haki ni kumkomoa, haki ni kumtenda vibaya.
Tuko hapa mbele ya Mama Maria na mbele ya Ekaristi Takatifu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia utusamehe kama tunavyowasamehe wale waliotukosea. Tunaposema Yosefu mwenye haki, maanake yeye alikuwa tayari kusamehe, alikuwa tayari kukubali, alikuwa tayari kuvumilia, alikuwa tayari kupokea. Na hiyo ndiyo ilikuwa haki ya Mtakatifu Yosefu, haki inayovumilia, haki inayopokea, haki isiyolipiza kisasi, haki isiyokomoa. Na ndiyo sababu tunasoma katika Injili, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Mtakatifu Yosefu, licha ya kwamba alijisikia ameonewa, amedhalilishwa na mchumba wake, amesalitiwa na mchumba wake, hakutaka kumwaibisha, hakutaka kumfanya vibaya, na alijua vizuri mno kama angemtangaza kwamba mchumba wangu amepata mimba nje, adhabu ilikuwa ni kifo kwa kupiga mawe. Wangapi wako tayari kuwahurumia wenzao, hasa kwa namna ya pekee katika ndoa zetu? Wangapi akisikia mnongono tu inakuwa balaa nyumbani ya pakaliki? Wangapi akimwona hata mtu anamsalimu mke wake tu ni makofi, ni magomvi? Wangapi akiona mme wake amesalimiana na mtu nyumbani chakula hakipikiki? Twende kwa Mtakatifu Yosefu. Hakutaka kuhukumu, hakutaka kuhukumu, alivumilia, aliteseka, lakini hakutaka kuaibisha, hakutaka kudhalilisha, hakutaka kufanya vibaya, hakutaka kulipiza kisasi. Tumwombe Mtakatifu Yosefu, hasa katika ndoa zetu, katika ndoa zetu. Wanandoa mpo? Wanandoa mpo? Kama wanandoa mpo, kuja kwa Mtakatifu Yosefu. Mwenzako usimdhanie vibaya kila wakati. Nyumba yako haitakalika, nyumba yako itakuwa balaa. Tuaminiane, lakini wakati ule ule tuwe waaminifu. Tuaminiane na tuwe waaminifu. Na ukiwa mwaminifu tunakuwa huru, na tukiaminiana tunakuwa huru, na tunaweza kutenda, tunaweza kwenda, tunaweza kufanya, tunaweza kuhusiana kwa sababu tunaaminiana. Familia ni balaa kama inakuwa ni utumwa. Huwezi kuongea, huwezi kusalimu, huwezi kutembea, huwezi kuhusishwa na wengine kwa sababu mwenzako ana wivu wa kupindukia, kwa sababu mwenzako ana wivu balaa. Tuje kwa Mtakatifu Yosefu, licha ya kwamba mimba ilikuwa inaonekana, sio ilikuwa ni kudhaniwa hata kidogo, ilikuwa ni mimba inayoonekana, na alijua kwamba si ya kwake, alijua kwa uhakika. Lakini licha ya kwamba alikuwa na vithibitisho vyote, tunaambiwa kwamba alitaka kumwacha kwa siri, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri ili amlindie heshima, ili amlindie utu. Na sisi wenzetu, hata ikitokea kwamba mwenzako amekusaliti, isiwe sababu ya kumwaibisha. Kumwaibisha mwenzako wa ndoa, hata kama amefanya vibaya, unakuwa unajiaibisha mwenyewe, na inakuwa ni mbaya tena sana kama mna watoto ambao wanakuheshimu wewe, wanamheshimu mke wako, wanamheshimu baba yao, lakini mnaaibishana, mnaondoleana sura, Mnadhalilishana, mnatukanana. Ndugu zangu, tuje kwa Mtakatifu Yosefu. Ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Tujenge ndoa zetu kwa upendo, kwa uvumilivu, kwa ustai, kwa utulivu. Hapo ndoa zitaweza kuimarika. Ndoa zisizo na wivu, ndoa zenye kuaminiana na ndoa zenye uaminifu. Hizo ndio ndoa zitakazowezekana. Na sio ndoa tu, hata na marafiki. Mara ngapi unafanya kitu kinatokea, unaanza kumtuhumu rafiki yako. Bila shaka ni yule amefanya hivi, bila shaka ni yule amenitendea vibaya, bila shaka ni yule amenihujumu. Kwa nini? Kwa nini kudhaniana? Kwa nini kushutumiana? Kwa nini kuleta chuki amaiko? Kwa nini? Ni kwa sababu tunadhaniana, ni kwa sababu hatujapata ile fadhila, fadhila kubwa ya Mtakatifu Yosefu. Unakuwa na jirani yako, unakuwa na jamaa yako, unakuwa na ndugu yako, unakuta ndugu hawasalimiani, hawaendi pamoja. Kwa nini wanatuhumiana? Kwa kuambiwa tu, kwa kusikia tu, kwa kudhania tu, lakini inaleta chuki. Mtakatifu Yosefu ambaye tunaadhimisha mwaka wake awe mfano kwetu, awe mfano uliotukuka, mfano wa kufuatwa, mfano wa kutembea nao, ambaye yeye ingawa anaona bado hataki kufanya mabaya. Na sisi ndoa nyingi zitadumu, ndoa nyingi zitakuwa takatifu kama tutavumiliana, hatutashutumiana, hatutadhaniana, na hata kama tumeonewa tuko tayari kusamehe, kusahau na kwenda mbele. Yaliyopita si ndwele, tugange tugange. Hata katika ndoa, hata kama mmekosana namna gani, ninyi mmefungana, sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Mtazame Mtakatifu Yosefu. Wewe labda hujapata kithibito kama alichokuwa nacho, kumwona mke wake ni mjamzito, kumwona mchumba wake ambao walikuwa tayari wameshamaliza shida mambo yote, lakini bado akabaki naye na akataka kumwacha nyumbani nyumbani kisirisiri, bila watu kujua, bila watu kudhani na bila watu kudhania. Mtakatifu Yosefu, utuombee na uombee ndoa zetu, uombee familia zetu, uombee wale wote walio katika matatizo, uombee wale wote wanaoshutumiana na kugombana, uombee wale ambao hawaaminiani tena, ulete uaminifu kati yao, uwalete pamoja katika hija hii. Kama una shida, piga magoti siku ya leo, muombe Mama Maria, muombe Mtakatifu Yosefu, na ninyi familia yenu ifuate ule mfano, mfano wa Maria na Yosefu, mfano wa kukubali, mfano wa kupokea, mfano wa kuheshimu, mfano wa kutodhalilisha. Hapo ndoa zetu zitadumu. Na hii ndiyo sala inayojitoa kwa Mama Maria leo, ndiyo sala inayoitoa kwa Mtakatifu Yosefu, kwa familia zote zinazoshinda hapa usiku, au hata kama kuna mmojawapo wa ile familia inayoshinda hapa usiku, arudi nyumbani, nyumba iwe ya amani, nyumba iwe ya uelewano, nyumba iwe ya kusameana, nyumba iwe ya kuchukuliana, nyumba iwe ya kutembea pamoja. Na Mtakatifu Yosefu baada ya kufanya hilo, ni baadaye sana Mungu anatuma malaika wake, na nukuu kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, Maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza. Mtakatifu Yosefu alikuwa mtiifu kwa Mungu, anasikia sauti ya Mungu, anatenda mapenzi ya Mungu. Na tangia hapo akachukua jukumu kubwa na nyeti sana la kumlea Yesu mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, kwa sababu aliambiwa, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mtakatifu Yosefu kwa njia ya imani akafahamu kwamba mtoto huyu aliyezaliwa na mchumba wake Maria ni mwana wa Mungu, na yeye amepewa dhamana na wajibu wa kumlea, wa kuwa pamoja naye, wa kumtunza na kuhakikisha anatimiza yale Mungu anayoyapenda. Mfano wa Mtakatifu Yosefu, huyu baba mlishi wa Yesu, katika unyenyekevu na imani yake unawabidisha waamini sote kutazama na kwenda mbele zaidi katika imani na kukubali matashi ya Mungu, kukubali Mungu anayotaka. Na hapa kwa namna ya pekee ninapenda kuongea na wachumba. Huenda kwenu hapa kuna watu ambao wako wanachumbiana, wako katika uchumba. Uchumba ni wakati wa kujitayarisha, na ukishaamua katika uchumba kuingia katika ndoa takatifu, uwe umejitayarisha kama Mtakatifu Yosefu, ili ukikubali ukubali kweli yale ambayo Mungu anataka, yale ambayo Mungu amekuelekeza, yale ambayo yanahitajika katika ndoa takatifu. Hivyo tuwaombee wachumba wote waweze kufuata mfano wa Yosefu, waweze kufuata mfano wa Mama Maria. Hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ya Mtakatifu Yosefu, Yesu anazaliwa Betlehemu. Yosefu kama wanaume wengi anapata changamoto ya kuwajibika kwa mkewe na mtoto, kuwapa mahitaji yao, kuwapa ulinzi, kukaa vizuri. Anafika Yerusalemu, nyumba zimejaa. Kufuatana na Luka sura ya 2 aya ya 1 mpaka ya 20. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba za wageni. Simulizi zima linaanza walipotoka kule Nazareti. Mama Maria ni mjamzito na siku zake za kufungua zimekaribia. Yosefu ana ulazima, wote wawili ni watoto wa Daudi wa mji wa Betlehemu. Lazima wasafiri katika ujauzito mkubwa kwenda Betlehemu. Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Na Yosefu hakuwa tajiri sana wa kumpa usafiri wa kifahari, bali ulikuwa usafiri mdogo wa kumtia kwenye punda na kumpeleka mpaka Betlehemu. Na kufika Betlehemu akaanza kutafuta mahali ambapo mtoto atazaliwa.
Siku zilikuwa zimetimia na hakupata nyumba. Sio kwamba nyumba hazikuwepo, ila nyumba za saizi yake hazikuwepo. Angekuwa na hela nyingi sana nyumba angepata, lakini alikuwa anatafuta nyumba ya sisi walala hoi, ambapo ataweza kulipa na hela zake za mseremala, na hakupata. Yosefu kama mwanamume yeyote yule akajitahidi, akatafuta, akazunguka, jicho likamtoka, anatafuta mke wake huyu wa mchumba wake atazalia wapi mtoto. Na katika kutafuta hakuweza kupata sehemu nyingine isipokuwa zizi la ng'ombe, isipokuwa zizi la ng'ombe. Ikawa ni afadhali kuliko abaki nje. Akaingia katika zizi lile, na vile vindama vilikuwa vimebaki pale vinasema mama, Mama Maria yuko katika uchungu, labda na wachungaji kadhaa walikuwa wamebaki pale, labda na wake zao ndio walikuja kumsaidia huyu mama. Na katika zizi la ng'ombe ndio mwana wa Mungu akazaliwa. Hiyo ilikuwa changamoto ya pili ya Mtakatifu Yosefu. Katika changamoto ya pili tunajifunza nini? Kwanza, Yesu Kristu anakubali anazaliwa sehemu fukara, na hii ni bahati kwetu, kwa sababu anatuonyesha kwamba sio utajiri unaomfanya mtu awe mtu, bali ni sisi tunavyoweza kuishi maisha mazuri. Yesu anatuonyesha kwamba utajiri sio sifa kubwa kuliko sifa nyingine. Binadamu ajue kwamba hadhi yake hailetwi na utajiri, bali ni kwa sababu ameumbwa katika sura ya Mungu. Hivyo na yeye alizaliwa maskini ili kuwapa watu wote, matajiri na maskini, waweze kupata hadhi. Ya pili, tunamwona Yosefu anafanya juu chini kupata nyumba mtoto atakapozaliwa, lakini anapata nini? Anapata zizi la ng'ombe. Najua kuna baba zangu hapa. Akina baba mpo? Akina baba mpo? Akina baba mpo? Asante sana akina baba. Akina baba wenzangu, huenda mnapata shida mara moja moja nyumbani. Mtoto anataka hiki, mke anataka nguo mpya ya Krismasi, anataka nguo mpya ya mwaka mpya, anataka nguo nyingine ya kwenda harusi, uniform, anataka nguo nyingine ya chama, ya chama fulani, yuko katika vyama vitatu hivyo, anataka magauni matatu, na unatindikiwa, haujui ufanye nini. Na mtoto anataka uniform ya shule, anahitaji vitabu, labda yuko private, anahitaji na school fees, na mfuko wako unatoboka, na unaona aibu kuambia kwamba pesa zimeisha. Nenda kwa Mtakatifu Yosefu. Alitafuta nyumba akakosa, mke wake akazalia katika zizi la ng'ombe. Hivyo na wewe usikate tamaa, hata kama ulio nayo hayatoshi, piga magoti kwa Mtakatifu Yosefu, mwambie Mtakatifu Yosefu, najua ulitaka Yesu azaliwe katika nyumba nzuri, ulitaka azaliwe mahali pazuri, lakini haukuweza kupata isipokuwa zizi la ng'ombe. Na mimi hapa nimetindikiwa, mke wangu anataka sare 5 za vitu tofauti, na ni haki yake kwa sababu wenzake wanazo. Mtoto wangu licha ya uniform anataka nguo ya Jumapili na kiatu staili ya siku hizi na staili nyingine ya anapokuja likizo, lakini mimi hela nilizo ni hizi. Usikate tamaa, nenda kwa Mtakatifu Yosefu, atakuwa pamoja nao. Ila muhimu sana ufuate mfano wake, ufanye kazi, utende kazi, usijiachie, uwe mtenda kazi. Na ukiwa mtenda kazi mzuri, atakusaidia, atakuwa pamoja nao. Hiyo ndiyo tunajifunza kutoka kwa Mtakatifu Yosefu.
Alifanya kazi, alijibidisha na alitoa familia yake kile alichokuwa nacho. Hauwezi kutoa kile ambacho hauna, utatoa kile ambacho unacho. Na yeye alitoa kile ambacho alikuwa nacho, na hicho akampa Mama Maria, akampa na mtoto Yesu. Hilo ni somo tunalolipata kutoka kwa Mtakatifu Yosefu. Akina mama zangu mpo? Akina mama mpo? Hoi hai. Asante sana. Sasa mnajua Mama Maria alifanyaje alipozalia kwenye zizi la ng'ombe? Alikuwa anatabasamu. Na wewe mme wako akishindwa kukupa sare 5 akakupa 2, tabasamu. Fanya nini mama yangu? Mbona mtaki? Fanya nini mama yangu? Tabasamu. Kama umeona hicho ndicho amekipata. Mama Maria atisikia na nungunika, kwa nini umenipeleka kwenye zizi la ng'ombe? Kwa nini mtoto wangu nimemlaza kwenye sehemu ya kulia, hori ya kulia ng'ombe? Hapana. Na sisi tujifunze. Kuna familia nyingi zinapata shida kwa sababu ya hali ya ukosefu wa vitu. Katika familia kitu kikubwa kinachohitajika ni upendo na juhudi. Upendo na juhudi. Juhudi bila upendo hazisaidii, na upendo bila juhudi nayo ni uongo. Ni upendo na juhudi. Lakini pakiwepo upendo na juhudi, hata kama vitu vinakosa, mtaweza kufurahi. Muhaya anasema ulieka kotu kuze mfundo, ulieka kotu kuzeki, ulieka kotu kuze mfundo, kuliko kula vingi ukazimberwa. Ulieka kotu kuze mfundo, lakini ukale kwa usalama, ukale kwa amani, ukale kwa upendo. Ndio tunajifunza kutoka kwa Mtakatifu Yosefu, ndio tunajifunza kutoka kwake Mama Maria. Mama Maria anatufundisha tuwe na upendo, tujenge familia zetu, tujenge hali yetu, tujenge mambo yote tunayokuwa nayo, na ni kwa hiyo tu tutaweza na sisi kwenda mbele. Hivyo tushukuru Mungu anayetupa familia nzuri, na kwa sababu hiyo tutaimba wimbo ukurasa wa 27, ukurasa wa 27 juu ya familia takatifu, ili tumuombe Yesu, Maria na Yosefu aweze kudumisha na kuimarisha familia zetu, aweze kudumisha na kuimarisha familia zetu. Naomba kwaya. Familia takatifu. Nani anajua kuimba vizuri? Anajua kuimba vizuri aje karibu nami hapa. Familia takatifu. Haya, twende.
Familia takatifu ni ile inayompendeza Mungu, ni familia inayodumu katika pendo la Mungu. Familia takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu, ni familia inayodumu katika pendo la Mungu.
Anajua kuimba mwimbaji mwenye sauti nzuri, kwa sababu ni patroni. Anajua kuimba aje hapa.
Familia takatifu, familia ya upendo, na ni tele na baraka za Mwenyezi Mungu. Familia takatifu amani, amani tele baraka za Mwenyezi Mungu.
Familia ni mama
Familia takatifu daima tenda yaliyo mema, kama vile familia yeye Mama Maria na Yosefu na Bwana Yesu.
Bwana. Jambo lingine anayoipata changamoto Baada ya siku 40 inambidi apeleke mtoto hekaluni. Ni kumpeleka Yesu hekaluni kumtolea kwa Mungu. Anajua wajibu wake wa kumtoa mtoto kwa Mungu. Tunanukuu, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Hivyo tunaona Mama Maria na Yosefu wanapeleka mtoto wao kumtoa kwa Mungu. Na sisi tujifunze kutoka kwa Mtakatifu Yosefu. Mtoto siyo mali yako, mtoto ni mali ya Mungu. Wewe ni chombo ambacho Mungu anatumia ili mtoto aje ulimwenguni. Hivyo ndugu yangu, kila mtoto anayezaliwa tumtoe kwa Mungu. Kila mtoto anayezaliwa tuhakikishe, tujue kwamba sio wa kwetu tena. Ndio sababu mtoto akizaliwa ukimdhuru atakufunga, kwa sababu sio wa kwako. Wewe ulisaidia, wewe uliwezesha, wewe ulitumika, lakini anayeumba ni Mungu. Hivyo mtoto anapozaliwa tuhakikishe anakwenda kubatizwa, tuhakikishe anakwenda kubatizwa, na umbatize mapema sana. Usingoje katoto kaanze kutembea na bado akajabatizwa, unakaita kabagumia kariebonera. Nenda kambatize, nenda kambatize. Mtakatifu Yosefu alikuwa mstari wa mbele katika kumpeleka mtoto kwa ubatizo. Na sisi akina baba tupeleke watoto wetu kubatizwa. Isiwe mama ndiye anakwenda na mtoto kubatizwa, mama ndiye anakwenda kuandikisha mtoto. Mama amemchukua mimba miezi 9, amemnyonyesha mwaka mmoja na nusu, miaka 2, lakini wewe unataka yeye ndiye afanye kila kitu, ndiye ampeleke ubatizo. Baba uende uandikishe ubatizo. Ni kazi ya baba, ni kazi ya baba kwenda kumwandikisha mtoto kwa ubatizo, sio ya mama. Na mama akienda, mamake baba umeshindwa. Hakuna baba aliye na kazi nyingi hivyo kwamba hawezi kwenda kumwandikisha mtoto. Mtoto anapobatizwa baba uwepo, kama Mtakatifu Yosefu. Mtoto anapopata komunio ya kwanza, baba uwepo. Anapopata kipaimara, baba uwepo. Baba mpo? Baba zangu mpo? Baba mpo? Asante sana. Unapobatiza mtoto baba ufanye nini? Uwepo. Baba ufanye nini? Baba uwepo. Unapokwenda kumpeleka komunio ya kwanza uwepo. Ndio Mtakatifu Yosefu anatufundisha akina baba tuwajibike. Inafurahisha sana unapomwona baba amembeba mtoto wake anakwenda kubatizwa. Inafurahisha sana unapomwona baba yuko na katoto kake kanakwenda kupata komunio ya kwanza. Inafurahisha unapomwona baba ana mtoto wake anakwenda kupata kipaimara, anamsindikiza aende kwa mafundisho, anamsindikiza aende kufuata na wengine, anakimbia nake kumchonea nguo ya kipaimara, nguo ya ubatizo. Baba zangu, tuwe Yosefu, tufuate mfano wa Yosefu, tujitoe sadaka. Wenyewe walitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya mtoto wao, kuwa wawili na makinda wawili. Nasi inatubidi tutoe sadaka kwa ajili ya watoto wetu. Hilo linakuwa ni jukumu letu, ni jukumu letu kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wetu, kuwasaidia watoto wetu. Changamoto ya nne aliyoipata Mtakatifu Yosefu, changamoto ya nne aliyoipata Mtakatifu Yosefu ilikuwa pale walipokuja mamajusi, na baada ya kuja malaika akamwambia katika ndoto kwamba aondoke kwa sababu Herode anataka kumuua mtoto. Na nukuu, Nao wakisha kuonywa na malaika na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda naye Misri, akakaa huko mpaka alipokufa Herode. Na sisi vile vile ni jukumu letu kuwalinda watoto wetu. Ni jukumu letu kuwalinda watoto wetu. Ni jukumu letu kuilinda familia yetu. Ni jukumu letu kuteseka kwa ajili ya familia yetu. Ni jukumu letu kuhakikisha familia yetu iko mahali salama, iko mahali pazuri. Ni jukumu letu kuhakikisha watoto tunawalinda, sio tu kuwalinda dhidi ya kuumia, sio kuwalinda dhidi ya kuhudhuriwa tu, lakini kuwalinda ili wawe na maadili mazuri. Ni jukumu letu kuwalinda ili waweze kutembea vizuri, ili waweze kukua katika hali nzuri. Yosefu alipata shida, alikwenda mpaka Misri. Tunaambiwa usiku mmoja, bahati nzuri walikuwa wamepata dhahabu na manemane, ndio iliwasaidia kule Misri. Usiku akajificha katika pango, na usiku wakaja wezi kuja kuwashambulia. Lakini bahati nzuri palikuwapo na mwizi mmoja Dismas. Dismas akawatetea na wakapona siku ile, na Mungu akamzawadia yule Dismas, ndiye yule mwizi aliyekuja kupata bahati pale msalabani, kwa sababu alikuwa amemtetea Yesu akiwa mdogo. Na sisi tufanye mema. Tunapofanya mema, Mungu ataturudishia mema. Tunapofanya mema, Mungu ataturudishia mema. Hivyo na sisi vile vile tufanye hivyo, tufanye yaliyo mema ili Mungu atupe yaliyo mema. Mtakatifu Yosefu ni mtu mwenye kujali, ni baba anayejali, kwa sababu kwa mfano alipokwenda na Yesu Yerusalemu, na nukuu, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakanaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Walipomkosa wakarudi Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akamwambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakumwelewa na neno hilo. Na sisi vile vile tunapashwa kulea watoto wetu. Mtoto hakui mbele ya baba na mtoto hakui mbele ya mama. Kanapokuwa katoto kadogo kananyonya, shida ni kuhakikisha kananyonya vizuri, kanalala vizuri. Baada ya hapo ni kuhakikisha na kwenda shule. Lakini akishaingia miaka 17, 18, 20, sasa mtoto na mwenyewe anaanza kujitambua, anaanza kujijua. Lakini hata mzazi wakati ule lazima ujue kwamba ni mtoto wako, na lazima umsaidie, lazima uwe pamoja naye, lazima umsaidie, lazima uwe pamoja naye, kwa sababu ni mtoto wako. Tofauti ni namna utakavyomfanyia, tofauti ni namna utakavyokuwa naye, tofauti ni namna utakavyotembea naye. Utatembea naye kama mkubwa. Na Yesu tayari alipokuwa mkubwa akaanza kuwaonyesha jinsi alivyo. Na waomba wale wenye watoto wenye changamoto, kuna changamoto za aina mbili. Changamoto ya kwanza ni watoto wenye vipaji. Ukiwa na mtoto kwenye kipaji, nayo ni changamoto, kwa sababu atakupa maswali mengi, Atakupa changamoto nyingi. Tumpokee, tumlee kama Yosefu alivyomlea Yesu. Yesu alikuwa changamoto, alikuwa ni Mungu, ilikuwa ni changamoto. Na wewe ukiwa na mtoto mwenye changamoto, fanya juu chini uweze kumlea huyo mtoto. Lakini kuna watoto wengine wenye changamoto, wenye shida, wenye ulemavu mmoja au mwingine. Tuje kwa Mtakatifu Yosefu tumwombe ili na yeye aweze kutusaidia ili tuweze kwenda mbele pamoja na Bwana. Sote tuko wazazi, sote tusaidie katika kulea, sote tusali mbele ya Mtakatifu Yosefu ili Mtakatifu Yosefu aweze kuwa pamoja nasi. Mtakatifu Yosefu atuombee, Mtakatifu Yosefu awe kinga yetu, kwa sababu baba ni baba, hakuna kama baba, hakuna kama baba, hakuna kama mama, lakini vile vile hakuna kama baba. Yosefu alikuwa ni baba na baba ni mmoja, na ukiwa naye na ni mzuri, atakusaidia uweze kwenda mbele, atakusaidia uweze kukua. Hivyo nawaalika tena tulete sala zetu kwa Mtakatifu Yosefu tunaposherehekea mwaka wake, tujifunze kwake. Tunapopata matatizo, tunapopata shida, tusidhaniane uongo, tuwe tayari kusameheana na tuwe tayari kutembea pamoja, na tukitembea pamoja tutafika. Tufuate nyayo za Mama Maria. Wakikudhania bure usikate tamaa, bali ujiweke mikononi mwa mama, na mama atakuwa pamoja nawe, na mama atakusaidia, na mama atakubeba. Sote tuwe kitu kimoja, sote tutembee pamoja, sote tumshukuru Mwenyezi Mungu katika yale tunayoyafanya, katika yale tunayoyaendeleza. Sasa sote tusali pamoja kwa Mtakatifu Yosefu ili Mtakatifu Yosefu atupe aueni na atupe nguvu. Na labda tuimbe wimbo wa Kihayo wa Mtakatifu Yosefu, nadhani huo tutaukumbuka. Yosefu ntu Yosefu ntu kuwaisa tu kon waitu iba Maria linda. Tupige makofi. Linda, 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 Omutonzi wa byona yakweta. Sote tusali kwa Mtakatifu Yosefu sala ambayo Papa ametupa. Ee Yosefu mwenye heri, tunakimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisha omba shime ya mchumba wako mtakatifu. Tunaomba pia kwa matumaini usimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliyompenda nayo Bikira mtakatifu mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya tunza ya Baba uliyomtunza nayo mtoto Yesu. Tunakuomba sana utuangalie kwa wema sisi tuliokuwa fungu lake Yesu Kristo, tuliokombolewa kwa damu yake. Utusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako.
E mlinzi amini wa jamaa takatifu, uwakinge watoto wateule wa Yesu Kristo. E Baba uliyetupenda mno, utuepushe na kilema chochote cha madanganyo na upotevu. E kinga Yesu mwenjaji, utusimamie huko juu mbinguni ulipo, tuliposhindana na wenye nguvu wakaao gizani, kama vile siku za kale ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa. Na leo hivi ulikinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida yote. Tunze daima kila mmoja wetu tupate mfano wako, tusaidie kwa msaada wako kukaa katika utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupokelewa mbinguni, makao ya raha milele. Sasa tuimbe wimbo wa Mama Maria. Tupige makofi.